Subiri bwana. Tafuta mtu unaompenda mpigie kura, asikubabishe mtu yoyote. Ndio katiba inasema hivyo, hakuna mtu kukulazimisha kwa sababu umekula 10,000 yako. Wewe chagua kiongozi sahihi, asikudanganye mtu na viela vyake.
Nimeshakuelewa.
Wewe bado hujanielewesha. Oya tuli. Oya mzee.
Hao jamaa janja janja tu washapiga hela tu hao. Da.
Mambo ya siri lazima yaende kisirisiri. Ndio maana sijataka kulitibua pale kwenye kikao. Nilitulia tu kwa sababu nilijua bwana Mkojani lazima nitaonana na wewe. Hivi wewe mbona wewe ni mtu wa aina gani wewe? Eh? Kwa nini unajifanya mjanja sana?
Mimi nina matatizo gani jamani?
Yaani wewe miaka iliyopita wajumbe wote tuligawana waheshimiwa. Umeona bwana eh? Bwana Mwambwende alipata mheshimiwa wake, bwana Mgosi hapa nilipata mheshimiwa wangu, wewe bwana Mkojani ulipata mheshimiwa wako. Tulikuwa tunapiga pesa vizuri tu. Lakini sasa hivi unajitia unaingia kushoto, sisi tunapita kulia, unatukwepa kwepa hivi. Eh? Wewe una matatizo gani wewe bwana Mkojani wewe?
Umeona kwa mfano labda sisi walivyotugaia waheshimiwa wetu, tukadili nao vizuri.
Eh. Eh.
Na hawa mabwana wakadili nao vizuri. Na wewe mwenyewe mpaka mheshimiwa akapita yule bila tabu.
Soda.
Sasa mwaka huu imekuwa kinyume nyume. Hawa mabwana wanajifanya wao ndo mabandidu, wao wanajifanya wao ndo kila kitu, wanajua kuwachuna mabwana kuliko sisi. Hiyo sio mpango jamani. Huo sio mpango kabisa.
Yaani makavu live tunakupa makavu live.
Haifai.
Sawa. Hiyo una shida, lakini nyinyi msichokijua hakuna kampeni ngumu kama kipindi hiki jamani. Hawa wagombea wenyewe tumefanya kwa konvisi. Tumechukua watu ambao hawana uweredi, tumefanya kwa konvisi. Mfano kama kuna bwana mmoja nadhani mnajua taarifa zake, anaitwa Kirangaso. Yule bwana kutiania, mimi ndo nilimfuata, alikuja na jambo lake la harusi, anataka kuoa, nikamtia tia maneno, bwana siasa zinalipa nini, ndo kakubali. Hivyo kweli nimetumia nguvu nyingi, leo hii tayari mambo yashakaa vizuri, nimlete yule mgombea tuje kugawana hela, sawa eh?
Hapo kwenye hela ndio pale imekuwa pazuri. Hawa mabwana tunatoka kwenye kikao cha watiania, tunatoka kwenye kikao cha wajumbe. Hawa mabwana wanipa mimi 5,000, wanatupa mimi na wewe 5,000.
Hii kwa hiyo ulipokea 5,000 ile?
Mimi nimechukua.
Ah, wewe mwana haramu kweli wewe. Mimi 5,000 yao nilikataa. Huyu tena anakuja tena anatilia hapa 5,000 kwenye shati. Nikamwambia wewe koma. Mwana haramu mkubwa wewe unakuwa kunipa mimi 5,000 wewe. Eh, pesa unapiga kibao. Huyo Kilangaso nakwambia huyo Kilangaso ametoka mjini. Ana pesa huyo.
Kumbe
Eh, bwana huyu ndo amemkamatia huyu. Huyu mwangalie macho yake vile unamkodolea nani?
jamani, huo sio mpango huo jamani, huo sio utu. Nyinyi mnatakiwa na sisi mtupe chambi chambi, mtupe visenti mnapoenda hivyo, huo sio utu jamani.
Eh.
Alafu labda ulikuwa hujui kitu kimoja. Huyu na mimi ni vitu viwili tofauti. Mimi kwenda kumnadi mtu, mimi namnadi mtu kwa watu 40 wote wanamkubali mheshimiwa.
Au sio? Sikufikia hata chembe. Sasa tafuteni, sikia bwana. Tafuta bosi hapa kijijini, tafuta bosi hapa kijijini, mshawishi muingize katika masuala ya kampeni hayo, upige hela bwana. Sio mnakaa tu vibarazani mnasema sema sema wenzenu. Hayo sio maisha bwana, sio mmeniliwa bwana. Hayo sio maisha. Sasa sikilizeni wapi bwana, bwana mama, muda unaenda wanangu. Nina
Sasa
We.
kikao na mheshimiwa. Wewe mgosi, tulie wanangu, na kikao na mheshimiwa. Mimi nitatafuta kwa muda wangu, tulie.
Yaani we, yaani wewe mjinga anajifanya mwalimu huyu.
Bwana. Sasa
Wewe usijifanye mjanja, wewe sisi ni wajanja zaidi yako. Alafu unatakiwa ututizame kwa aibu kwa sababu ushatabanga. Umeona? Lakini unakaza jicho kabisa unatizama wakati ushatabanga. Sasa nakwambiaje bwana Mkojani we? Eh. Yaani yule lazima tutalitibua.
Yule tutakutana kamati kuu. Yaani sehemu ya kuuana ni kamati kuu.
Mwanangu, huyo mchumba ameshapatikana, mtoto ni mzuri, bado mbichi. Pia naipata malalamiko yako, ila nilikuwa naomba angalau dakika 3 tu kidogo tumuite uje kumuona.
Mamdogo, sidhani kama hizo dakika 3 zinaweza zikawa sehemu sahihi kwangu. Alafu ba mdogo, si tumeshazungumza mimi na wewe. Kwa nini kila siku ya mambo yanakuwa yanajirudia rudia?
Kama mwanzo mimi nilileta taarifa ya kuhusiana na kutaka mwanamke wa kumuoa. Na sasa hivi nimekuja na jambo lingine la kuhusiana na masuala ya maendeleo, lakini pia mnanipinga. Nilidhani kwamba nyinyi ndio wazazi wangu, mtanishika mkono kijana wenu na mtanipa nguvu kwa sababu nyinyi mnafahamika katika hiki kijiji. Lakini kila ninachokifanya kwangu sasa hivi mnaona mimi nafanya kitu ambacho hakina maana yake.
Mwanangu, wewe siasa hujui. Mwanangu, wewe siasa hujui. Wewe bado mdogo. Kingwendu unamjua?
Namjua vizuri.
Kingwendu kauza gari lake, kauza nyumba yake, na alichokitaka hajakipata. Baada ya siasa kazidi kujitia umaskini. Nisikilize mimi nikwambie mwanangu. Hiyo siasa unaichukulia wewe, siasa haikurupuki. Na kiongozi hakurupuki kama hivyo ulivyo wewe, na vijana wengi wamekurupuka kama ulivyokurupuka wewe. Maana nyie mnafurahi kuitwa bwana mkubwa, mheshimiwa. Hicho ndio kilichokupaswa nyinyi vitu. Mwanangu wewe kwenye siasa bado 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 kabisa mwanangu, mimi nakwambia.
Baba mdogo, mimi bajeti ninayo. Kingwendu mwenyewe hakujipanga. Na mimi mpaka sasa hivi wajumbe nimewashika. Yeye alifeli kushika wajumbe na ndio maana akakosa kuendelea na akamfanya mufilisi. Kwa sababu tayari nishaona kwamba litakuwa lina maendeleo na nitafanikiwa tu. Na wewe mwenyewe maisha yatakuja kubadilika kama mdogo mwenyewe mtaona.
Mwanangu, yani nakuona kabisa, naweza hata nikakukosa kabisa. Yaani kwa hiyo masuala yako unasema bajeti, bajeti tayari. Hilo ni kosa. Bi maana kwa maelezo yako wewe unataka kununua kula kwa wajumbe, utakamatwa mwanangu. Utakwenda kufungwa, utakuwa hauna siasa, utakuwa hauna chochote. Na zaidi utazidi kunitia hasara mwanangu kukukosa. Tatizo lenu vijana, hilo ndo tatizo lenu. Mkipata kisenti chenu basi mnakuwa akili zenu hazipo sawa. Mwanangu, kwanza wajumbe sio watu wazuri. Wenyewe wanasiasa wanasema kipindi hiki ni kipindi cha mavuno. Mwanangu, hiyo mihindi unapelekea watu wakale hiyo. Mihindi na michele hiyo mwanangu. Wacha hizo hela zako mwanangu, oa, fata moja usifate 11. Mwanangu umekuja hapa wewe kwa nia ya kuoa, sio kufuata siasa mwanangu. Na kama siasa basi ujipange usikurupuke. Mwanangu, maneno haya ninayoongea, haya maneno ninayokuambia utayakumbuka. Utayakumbuka haya maneno mwanangu. Tena utayakumbuka. Asofundwa na ulimwengu mwanangu, wasofundwa na dunia ufundwa na ulimwengu. Mwanangu, chonde mimi nakwambia kama baba yako. Japokuwa sijakuzaa lakini tumbo moja na babako. Nina uchungu na wewe, cha kakaangu ndo changu mie. Na kuona mwanangu unapotea, wacha huko ulipokuwepo. Mwanangu wewe unapotea.
Oya, nishtulie huyu. Mheshimiwa diwani. Njoo mara moja. Njoo. Bwana kwema?
Bwana Mkojani.
Eh bwana vipi bwana?
Kwema.
Sasa bwana safari zangu.
Hebu subiri kwanza, hebu subiri. Hivi bwana Mkojani, kosa gani hasa mimi nililokufanyia wewe Mkojani ndugu yangu? Eh? Au mimi kumleta yule mwanangu kuja kusema nataka mke nikutafute wewe kama ni mshenga imekuwa kosa ndugu yangu? Kweli siku zote waga naambiwa bwana Mkojani hana hekima, akili zake sio nzuri, na ndoa nyingi alizosimamia yeye hazidumu. Yaani mie leo ndo nimekuja kuthibitisha kipindi hiki Mkojani. Hivi kwa nini yule mtoto unamvisha ujinga asiyekuwa nao? Eh? Hivi wewe una ndugu kwa mjini? Kukaa kwa kokote kijiji wewe una ndugu mjini?
Hapana. Alafu we bwana, taarifa zako nazo bwana. Wewe kwa nini yule mtoto unamtilia tilia mdomo katika mambo kama haya, mambo ya kimsingi? Mtoto sasa hivi anapitia magumu na ugumu unaofanya wewe. Kote mtoto anakubalika, lakini wewe ndio unatiatia mdomo kweli. Kwa nini unamkwamisha yule mtoto bwana?
Bwana Mkojani nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Yule mtoto alichotokea mjini kuja hapa sio siasa. Sasa wewe ulichomfanyisha yule amekurupuka. Kwani unadhani kukurupuka ni nini? Kukurupuka ndio kama hivyo, mtu analifanya jambo ambalo hajatoka nalo asubuhi, analikuta jioni, analibeba anakwenda nalo mbio. Hiyo ndio kukurupuka. Yule mtoto wewe unamkurupusha. Yule amekuja huku nia na madhumuni aje kuoa. Wewe umemchukua ukamwambia huyu ndio mshenga, basi ukamtia maneno, ukamtia maneno. Mtoto sasa hivi haelewi, hasiki hivi. Kwa mtazamo wako yule kwa anaweza kuitwa mheshimiwa diwani yule?
Yule ngazi ya udiwani ndogo.
Mimi yule mtoto nilivyomgundua kwamba ana IQ na experiment za mambo ya siasa, nimemwambia tuanzie kwenye udiwani. Baada ya miaka 5 tunaingia kwenye ubunge. Kwenye ubunge hapo anapewa uwaziri, anaizunguruka nchi sasa. Anazunguruka nchi nzima. Labda tufanyeni waziri wa maji na nishati na madini, anazunguruka sijui Kyela, atazunguruka sijui Mwanza, Dodoma, sijui umeshanielewa. Nikimtoa hapo mtoto nampeleka katika ngazi ya kitaifa, urais. Mtoto anakuja kuwa rais baada ya miaka 20 yule.
Mkojani, katika siku umenikera, umenikera, umenichefua na kuchukia na nitaendelea kukuchukia kwenye swala hili.
Haija
Umenipoteshea mwanangu, umenipoteshea.
yaani mtoto kuingia kwenye siasa ni kupotoka.
Mie sikatai kuingia kwenye siasa. Angejipanga basi tangia asubuhi, moja mbili, hatua kwa hatua, step by step, we kurupo wewe diwani. Bwana Mkojani, umenikera na unaendelea kunikera. Mwanangu, baya lolote likimkuta bwana Mkojani, mimi sasa naijua. Mie nalia na wewe Mkojani.
Unafikiri inasaidia hiyo? Wewe ukisema unanichukia maisha yangu yanaenda bwana, sikiliza ovyo bwana.
Hata kama
Sisi tunaangalia maisha, tunaangalia mtoto tunamweka wapi ili aweze kuja kufanikiwa. Mtoto anakuja kutuveka nguo, utaweka wapi sura yako wewe? Acha usinene ukamara. Wadigo wanasema usinene ukamara bwana. Usiseme ukamaliza. Wewe unazungumza vitu baadaye utakuja kupatwa na haya, shauri yako.
Mkojani, mimi nakuchukia.
Mimi
Kwenye hili ndugu yangu tusijuane.
pia nakuchukia.
Mimi nakwambia lolote baya kimkuta mwanangu hatutoelewana Mkojani.
Bwana baridi zako.
Lakini nyie sio watu wazuri, mimi nakwambia nyie sio watu wazuri. Mkojani.
Ng'ombe
Ng'ombe wewe ulikuwa una akili.
maluni mkubwa, nyie ndo wale mnasubiria mpaka watoto wafanikiwe, alafu ndo mnakuja kuingia ingia kati kujifanya anafanikiwa.
Kwa hili yule afanikiwi. Afanikiwi.
Kwa taarifa yako, labda mie niwe sio Mkojani, mtoto anafanikiwa, nitakwambia yule mtoto yule ndo mheshimiwa diwani. Utake ndio hivyo hivyo, usitaki yule mtoto tayari kapita, bado kuapishwa tu.
Mimi nikwambie wewe sio mtu mzuri. Wewe umeshanipoteshea mwanangu kabisa, mimi nakwambia.
Wewe una cha kunitisha chochote?
Tutaona, tutaona.
Yaani chochote hakuna cha kunitisha.
Nakwambia tutaona.
Baridi.
Wewe nenda wewe.
Wewe usemi chochote na unitishi chochote. Alafu wewe wasikia nikwambie bwana, usichokijua kirangaso unakubalika na kina mama, mtoto kashapita bado kuapishwa tu.
Unasemaje? Yule akubali kina mama wala kina dada, wewe ndio unamkubali.
Mie watoto wanamkubali, wewe ndio hujui tu.
Peke yako ndio unamkubali.
Nenda zako roho mbaya. Na kwa sababu yule mtoto hukumzaa wewe, angekuwa babake mzazi yuko hai angemsupport. Roho mbaya mkubwa wewe.
Ana wewe ana mafanikio kwa wewe, sasa mtu yote mwingine.
Maluni wewe, ng'ombe ng'ombe.
Nashukuru sana tumekutana tena siku nyingine, na leo tumekutana rasmi kwa ajili ya kupata matokeo ya uchaguzi. Nipo na msimamizi wa uchaguzi hapa, na kwa nafasi hii sasa ni vyema tumsikilize yeye kwa utulivu, nidhamu na heshima. Chama chetu, chama chetu, asanteni sana. Karibu.
Asante sana. Chama chetu, chama chetu. Naona kama mmechoka hivi. Mimi naelewa kawaida ya uchaguzi sio kitu kidogo, wakati mwingine inachukua muda mrefu. Sisi tushukuru Mungu hatujapata rabsha rabsha za hapa na pale, mambo yameenda vizuri kabisa. Kwa ndugu zangu, mimi nikiwa nimepewa mamlaka ya kuwa mkuu wa kusimamia uchaguzi kwenye kitongoji hiki kupitia chama chetu, niko tayari kwenda kupeleka habari njema kabisa ya kimatokeo ambayo tumeshuhudia hapa, pakiwa hakuna hata chembe ya longolongo wala ulaghai wala chochote, kwa sababu kura zimepigwa hadharani na zimehesabiwa hadharani, na imani miongoni mwetu kati ya watiania pamoja na wajumbe wote hakuna hata mmoja na imani hiyo kwamba ana kinyongo ama wasiwasi kwamba kura hazikupigwa kwa uhalali, si ndio ndugu zangu? Wakati tunaelekea kwenye kinyang'anyiro cha watiania kwenye hizi kura za maoni, tulikuwa tumeitana mara kadhaa pamoja na watiania na kuwaelekeza ambavyo inatakiwa. Vitu vingi tulivisema, kujitangaza kabla ya muda, lakini pia vile vile inaeleweka wazi kwamba kuna baadhi ya watiania wamejitoa wenyewe, kwa sababu kwenye takwimu ya mwanzo tulikuwa na watiania 15, lakini mpaka tunafikia leo kwenye kufanya kupiga kura za maoni, watiania 12 walijitoa na wakabaki watiania watatu mbele yetu hapa. Bwana Kilangaso Chabweda, Bwana Bakari Sheba na Somba Dakoka. Wao ndo tulibaki nao mpaka kwenye hatua ya mwisho ya kura za maoni. Hatujui kwa nini watu wengine 12 walijitoa tu wenyewe. Basi kutokea hapo hakuna haja ya kuwadiscuss sana kwa sababu tuko nao hapa. Vizuri. Ndugu zangu, naomba nielekee kwenye kutamka zile pasenti gani hawa watiania wetu walizipata kwenye kura za maoni kupitia kura zenu, ndugu wajumbe. Chama chetu, chama chetu. Ndugu zangu, nakwenda moja kwa moja kwenye mustakabali kama ifuatavyo. Jumla ya kura zilikuwa ni kura 35. Narudia tena, jumla ya kura zilizopigwa kwenye ukumbi wetu tukufu huu hapa ni kura 30 na ngapi? Na 5. Na Mwenyezi Mungu amejalia hakuna hata kura moja iliyofanya nini? Iliyoharibika. Kwa hiyo kura 35 ndio ambazo zimepigwa kwa ujumla wa yote. Na baada ya kupiga kura na kufanya ambayo tumeyafanya kwenye kuhesabu na kuhakiki kila kitu kimeenda sawa, naomba niseme ifuatavyo. Tunaanza na Bwana Kilangaso Chabweda.
Naomba niende chooni.
Ngoja, ndo majibu yanakuja. Unaweza kuwa umeshinda.
Bwana Kilangaso Chabweda amebahatika kupata kura 0. Narudia tena, Bwana Kilangaso Chabweda yeye amebahatika kupata kura 0. Asante sana. Na kwenda kwa mtu wa pili, Bwana Bakari Sheba. Bakari Sheba yeye amepata kura 34. Narudia tena, Bwana Bakari Sheba kapata kura 30 na ngapi? 34. Watatu ambaye ndo anakamilisha hii orodha ya watiania wetu ni Bwana Somba Dakoka. Bwana Somba Dakoka, ndugu wajumbe, yeye amefanikiwa kupata kura 1. Bwana Somba Dakoka amepata kura 1. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niseme ya kwamba hii ni hatua ya kwanza. Kuna hatua nyingine zinakuja mbeleni. Tusivunjike moyo na turudishe ile nguvu yetu ya chama. Nafikiri uchaguzi huu wa kura za maoni umepita. Kuanzia hapa kwenda mbele tusubiri matokeo mengine kutoka kwa wakubwa zetu huko, mambo yatakavyokwenda, si ndio jamani? Chama chetu, chama chetu. Kwa kumalizia, naomba nitoe shukrani sana kwa ndugu wajumbe na mwenzangu hapa. Mimi nikiwa msimamizi wa uchaguzi huu wa kura za maoni, niseme ya kwamba jambo limekaa vizuri. Tujipe makofi mengi kwa sababu uchaguzi umeenda vizuri sana. Na la mwisho na la kupongeza sana, tumefanya uchaguzi wa uhuru na haki. Na ifikiri mpaka hapa nilikofikia hakuna hata mmoja mwenye malalamiko yoyote. Kwa ndugu zangu, asanteni sana watiania. Mwenyezi Mungu abariki sana kwenye huko mnakokwenda mbeleni, na niseme shukrani sana ndugu zangu wapiga kura, ndugu wajumbe wa mchakato wetu mzima huu. Shukrani sana. Hongereni sana.
Sasa ile kula moja ile sijajua nani ambaye alionipigia. Ndio maana leo hapa wajumbe nimewaita nimjue kati ya wale watu ambao walionipigia mimi kula ili niweze kumpa japo zawadi.
Ni mimi hapa.
Ni mimi.
Mimi ndo nimekupigia kula bwana Somba.
Bwana, ni mimi mheshimiwa.
Wewe unamjua, acha shobo bwana.
Wewe ningekuwa simjui nisingeitwa hapa.
Tulia basi.
Ah, usiniambie bwana, nisingeitwa bwana.
Tulia, kwani ni mgombea wako au kwako kule kule?
Kwa nini nimeitwa hapa?
Eh bwana, sikiza ngombe kitu kimoja hapa. Mimi nilifika pale na nikapiga kula kabla mtu yote hajaja.
Anachokisema huyo na mimi ndio hivyo hivyo.
Mbona unanigerezea?
Baridi barafu.
Okay.
Geza geza mshinda magereza.
Okay. Basi wote mmenipigia kura, ila kula moja haipo.
Imepotea.
Nadhani itakuwa hivyo imepotea. Magombeka, ni wewe. Ni wewe ndio ulikuwa unanishawishi. Ni wewe ndio ulikuwa unanipa maneno mazuri kwamba mimi katika jimbo hili hakuna tatizo lolote. Leo hii mimi wakupata kula moja. Alafu katika kula moja hiyo hiyo wote mnaigombea. Wewe umepiga na wewe umepiga. Nani kati yenu ambaye aliopiga?
Ndio imebakia kwangu.
Itakuwa imepotea kweli. Mr. Magombeka, roho inaniuma sana.
Pole.
Roho inaniuma sana. Unataka kuniambia hata zile milioni 3 niliotoa zote zimepotea?
Bwana kumbe ulichukua milioni 3. Mzee naongea na wewe, ulichukua milioni 3.
Ili geti limechakaa tumpigie rangi.
Ukiacha zile 10,000 10,000.
10,000 10,000 ndo niliambulia, ilitoka laki tugaie wajumbe tukagawana gawana tukaenda kulewea.
Wewe Mr. Magombeka, jamani,
Wajumbe watu wabaya sana kabisa.
wajumbe
Nimepiga kula peke yangu.
Ah, nimepiga peke yangu.
najua kubwa zaidi nimesubutu. Na Watanzania wote, kwa mtu yoyote ambaye anataka kusubutu, mmoja wapo nilikuwa ni mimi. Kutokana na usumbufu wote ambao nilioufanya kwenu na zile heka heka za kunisaidia mimi ili niweze kuwa mheshimiwa, kuna tafrija fupi nimeiandaa hapa.
Una roho?
Eh? Sasa huyo ndio kiongozi anatakiwa awe hivyo. Hajali hata kama amekosa, lakini bado ana utu.
Kuna mavinywaji, manini, matakataka, watu tutakula, mnatumia nani aliko zozote?
Aina zote.
Zote zile.
Zote. Huyu tena vikali ndo anapiga sana.
Mimi napiga hadi wine hizi.
Basi vina
Lili wine.
Ndizi.
Ah.
basi tutakunywa, tutalewa.
Si ndio ile tunywe mpaka
Atile tinye mpaka tikoje wewe.
Mpaka katika hiyo.
hiyo hiyo.
Sasa tutaingia humu ndani, ndio mambo yote yana
Sasa. Alafu mkereketo yani geti pia umepiga rangi ya chama.
Sasa hivi.
Twende.
Sasa hivi.
Mimi kuna vitu na sasa kuna vitu namalizia hapa. Nakuja dakika 0.
Wewe weka tu kila kitu, haina shida. Na mwakani lazima upite.
Haina tatizo.
Wewe.
Sawa, haina neno.
Wewe una shobo?
Ah, tulia bwana, subiri tuingie wote bwana.
Wewe unahusika?
Nahusika ndo bwana nimeitwa bwana.
Wewe vipi?
Ah, wewe achana na mimi wewe bwana.
Sisi wenyewe ndio
Kuna kitu namalizia huko.
Ah!
tumeingia shimo la chewa. Wahudumu. Wahudumu. Bro.
Kwani iko chakula sie tule. Mimi nipeni wa mchuzi.
Pilau liko wapi jamani?
Yes. Sawa sawa. Wajumbe kama wajumbe. Mimi wakupata kula moja, somba D. Ha. Hivyo ndio inavyotakiwa.